Tunaelekea parokiani Ipinda. Kwa hiyo msafara huu umetokea Kyela na tunaelekea parokiani Ipinda. Tunakaribisha watu wote wa Ipinda usiku kucha kuanzia leo usiku wa leo mpaka kesho asubuhi, siku ya sherehe yenyewe ya kuhitimisha. Tarehe 28 ndio tuhitimishe sherehe hii ya jubilei ya miaka 25 ya Padre John Abraham Mwashimaha. Sherehe hii imeambatana na watu wengi sana kutoka jiji la Mbeya, kutoka jiji la Mtwara, kutoka Dar es Salaam, kutoka Iringa, wote wamekusanyika siku ya leo ili kuweza kuifanikisha hii sherehe. Vile vile niwashukuru watu wa Kyela, parokia ya Kyela wamefanya kazi kubwa sana. Mnaona maeneo haya wamejitahidi na wameonyesha upendo wa hali ya juu sana. Mpaka sasa hivi tunaona magari mengi wamefika hapa. Vile vile tunaendelea na sherehe. Asanteni sana. Karibuni wote wanaipinda. Asante.
Kyela kwa mambo aliyafanya. Kwa kweli amemchukua mwali wetu, ameoshwa kwa muda wiki nzima, unaona meremeta eh? Anapendeza pendezi. Tunakaribisha sana na Kyela kwetu hapa Ipinda. Tunashukuru kwa kazi yote mliyoifanya. Karibuni sana, mjisikie nyumbani. Basi kwa yote, kwa jioni hii tutakuwa pamoja na pia pamoja nanyi mpaka kesho asubuhi. Tafadhali mwenyekiti, sema neno. Mwenyekiti, sema neno. Mwenyekiti.
Alo, Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa heshima na taadhima niweze kuchukua nafasi hii. Kwanza nimshukuru Baba Dekano, niwashukuru viongozi ya halmashauri parokia ya Kyela, niwashukuru WAWATA, niwashukuru Tume ya Fatima, niwashukuru waamini wote kwa kila mmoja kwa nafsi yake, kwa heshima hii kubwa mliotuheshimisha wana parokia Ipinda. Tuwapige makofi mengi sana. Sina maneno mengi sana, lakini tulipofika pale Ipinda sikuamini kwamba huyu ni mwali wetu, ametokea wapi, au wengine wanaenda Matema. Lakini baadaye tukaona sura za kwetu, basi tukaambatana pamoja. Nawapongeza sana na washukuru sana. Kwa Wangono wanasema ndago msengwili. Asante sana.
Kwa taarifa ni kwamba hawa na Kyela ni watoto wa Ipinda. Hivi wanajibu fadhila, wametunzwa, wamezaliwa vizuri, wanalipa fadhila. Kwa hiyo hongera sana kwa kulipa fadhila hii. Fadhila ya kwanza hiyo mmefanya iko, hongereni sana watoto wetu. Karibuni kwa mama yenu. Karibuni sana. Asanteni sana.
Asante, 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 asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ambatane pamoja kuanzia leo mpaka kesho. Msiondoke, msirudi nyumbani. Tuwe pamoja. Nimeamini kwamba jeshi kubwa. Tunakesha wote. Kwa heshima ya pekee nimkaribishe Mheshimiwa Diwani, naye anataka kuongea. Mheshimiwa Diwani, popote ulipo, karibu sana uweze kuongea na halaiki hii. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante. Maranatha, Maranatha, Kristu tumaini letu. Nimesimama mbele yenu, sina neno zuri sana, lakini tunaendelea kumtukuza Mungu kwa tendo hili zito na gumu. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazito. Ndugu zangu, niendelee kuwapongeza sana. Kwanza nimpongeze mwenye hafla hii, maana kutimiza miaka 25 ukiendelea kuwajibika, lakini pia waumini wamekuamini na Mungu aliye juu anaendelea kukuamini. Kwa nini Mungu amemwamini? Kwa sababu ana afya njema. Tuendelee kumpongeza paroko wetu kwa kazi nzuri, lakini pia wakati anafika Ipinda mimi amenikuta. Huyu mtu ni mtu sahihi kama maandiko matakatifu yalimtambua, na ndio maana mpaka saizi Mungu ameshikilia uhai wake. Ndugu zangu waumini wala si, tuendelee kumtumia huyu baba. Baba, mimi nilipopewa taarifa kwamba tuna sherehe ya Jubilee kwa ajili yako, nikasema acha, ila sisi madiwani tumefiwa na mwenzetu diwani anaitwa Mwambokela. Nikaenda kupanga mipango. Baada ya kuniambia George Mwadada kwamba saa 10 tutaanza maandamano, nikawacha wenzangu kule kwa sababu ni jambo lipo kwenye utawala wangu. Nikaona vema tuandamane na waumini wa RC mpaka kanisani, na kesho tutakuwa pamoja. Mungu aendelee kutulinda na kutupigania zaidi. Asanteni sana.
Kilambo.
Mpenzi mtazamaji wa Ipinda Online TV, tunaona watu wamejaa kibao, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kama alivyotutambulisha mwenyekiti wetu, lakini wengine tunataka kujua wakati anafika paroko pale tumeona hela zikichangishwa, lakini hatujui ni labda ni taratibu gani labda ambao vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale. Tunataka mwenyekiti atujulishe zaidi utaratibu ambao ulikuwepo pale. Karibu mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji, kwamba utaratibu upo hivi kwamba mwanamwali yeyote akiwa sehemu yoyote kwa ajili ya maandalizi kuja kwenye sherehe hawezi kutolewa hivi hivi kama ilivyokuwa desturi ya Kiafrika. Lazima pewe chochote ili nimuone kwamba ni wa kwetu kweli. Hivi ndio taratibu ambazo zipo katika jamii zetu za Kiafrika. Asante sana mtangazaji.
Asante. Lakini kwa sikukuu ya leo.
Asante mtangazaji. Nimepokea kwa mikono miwili na nimepokea kwa furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu, pamoja na waamini wote kwa ujumla wamepokea kwa furaha sana, kwa sababu tendo hili tulitarajia kama lilikuwa kama maandalizi tu, lakini kwa siku ya leo, siku ya hitimisho na kesho, nadhani kwamba waamini wamejipanga vizuri na wamepokea kwa furaha sana, kwa sababu ni tendo tukufu ambalo linafanyika kwenye maeneo yetu. Asante sana.
Asante. Unawaambia nini labda Ipinda Online, watazamaji wa Ipinda Online TV? Tunajua kwamba sherehe ni ya kesho. Karibu.
Asante. Kwamba natoa rai kwamba wanaipinda wote mjongee na mkaribie katika sherehe hiyo, mje mshuhudie maajabu ya Mungu ambayo yanatendeka katika parokia yetu kwa kutimiza miaka 25 ya padre wetu Abraham Mwashamaa ambaye ni parokia ya Ipinda. Karibuni sana na wakaribisha sana sana.
Sisi mwenyekiti tulikuwa naona kama mimi pamoja na kwa faida wa watazamaji wetu tulikuwa tunashuhudia tu masista wakiwa wanafanyiwa sherehe kama hizi. Kumbe na paroko pia.
Ndio, na paroko ndio anafanyia hivi na mapadre wote, kwa sababu wote ni watawa.
Aha.
Kwa hiyo wanafanya kazi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na wote wanafunga nadhiri kama walivyokuwa masista.
Asante sana. Ungependa kutukumbusha jina lako na cheo?
Asante. Kwa majina naitwa Damian Nyoa, ni mwenyekiti wa parokia ya Ipinda. Asante sana.
Tunakutakia sherehe njema.
Amina, asante.
Asante.